Msukwa, natokea mtaa wa Mpemba. Mimi kwa sababu huwa siishi hapa mara nyingi, lakini miezi kama mitatu inayokuja nimekutana na changamoto ya nimekuwa Mpemba, nimeanza shule ya Mpemba mwaka 2005, lakini baada hapo nikawa sijakaa sana Mpemba. Lakini habari ya afya huwa inanikera sana hapo Mpemba. Tangu mwanzo wamejenga zahanati ya Mpemba, lakini haijawahi kuisha. Ina miaka zaidi ya 10 na zahanati haiishi. Wakati huo umeenda kujenga hospitali, hata kituo cha afya hatuna, unaenda kujenga hospitali. Zahanati yenyewe imeshindwa kumaliza. Je, kwa nini tusifikirie kujenga kituo cha afya ambacho afadhali kidogo kingesave wananchi wa Mpemba? Mara nyingi watu wengi wamefariki sana mtaani kwa sababu ya issue za kiafya, japokuwa hawawezi kuripoti moja kwa moja kwa sababu wakiwa wanaogopa usalama wao. Lakini naomba kama mkuu wa wilaya ufikirie sana kujenga kituo cha afya mapema, kwa sababu hospitali kama hospitali itachukua miaka mingi, wanajenga zaidi ya miaka hakika huo
Nani kakwambia? Wewe ni nani mwenye uhakika huo kuliko mimi?
sawa, haina shida.
Hii ni awamu ya tano mzee.
Mimi naamini kama utaahidi kweli kwamba itachukua muda mfupi hii hospitali itakuwa vizuri.
Sasa wewe siamini vipi? Ile hospitali inategemewa kutumia bilioni 6.7 na tayari tuna bilioni 5 mfukoni. Wewe unasema itachukua muda mrefu. Mbona unaleta uchawi?
Ni habari njema mimi kwangu. Asante.
Kwa jina naitwa Neema Mtambo, natokea mtaa wa Kokoto. Kero yangu ni kuhusu shuleni huko kwa watoto. Shuleni wanahitaji mahindi. Hizo debe za mahindi unapeleka hata kama na watoto watano, natakiwa upeleke debe 5 za mahindi. Zikikusanywa, watoto wanapikiwa kande. Muda wa kupika kande ni saa 7 ndo wanapotoka wanakula hizo kande. Muda ambao ndo watoto wanatoka kwenda majumbani. Kero yangu ambayo nasikitika sana, utakuta mida ya saa 3 ambayo watoto wanatakiwa wakae darasani, ndio muda ambao wanawatuma watoto na vindoo kwenda kuchota maji kwa mchokozi mtaa wa Kokoto, kutoka huku shuleni, shule ya Mpemba mpaka shule ya Katete mpaka kule mtaa wa Kokoto kuchota maji. Hilo linaniumiza. Watoto utakuta wanazagaa ovyo. Ukiwauliza kwa nini mnazagaa muda huu saa 3 inatakiwa mkae darasani, wanadai kwamba walimu wametutuma kuchota maji ya kupikia kande.
Naitwa Tano Haidi Singogo. Kero yangu kubwa sana, naomba mkuu wa wilaya, naomba tujibu. Ulituambia kwamba stendi ya Mpemba tutaleta magari hapo, ila kusudi halmashauri iendelee kupata fedha, lakini mpaka sasa hatujajua.
Jina naitwa Rutambi Kalole Msukwa, nakaa mtaa wa Katete. Kero zangu mimi za kuuliza ni mbili. Moja, DC, sisi tunachosikitika wilaya hii ya Momba, hakimu wa mahakama ya wilaya anapokea kesi za jinai. Je, kama sijalizika na nataka kukata rufaa, nikate niende mahakama ya mwanzo?
Fafanulie kidogo mzee Msukwa.
Baba,
Baba.
hakimu wa mahakama ya wilaya anapokea kesi za jinai. Sasa je, nisipolizika nakata rufaa naenda mahakama ya mwanzo?
Haya mzee Msukwa, wapo wataalamu hapa wa sheria watatusaidia. Wewe ulikuwa unatakaje mzee?
Mimi nilikuwa nataka hakimu wa mahakama ya mwanzo apokee kesi za jinai, alafu tukishindana kule tuje kwa hakimu wa wilaya. Sasa napokea hakimu wa wilaya, tukishindana na hakimu wa wilaya nikate rufaa niende mahakama ya mwanzo?
Unaenda ya mbele. Unaenda ya Mbeya.
Mabaraza ya kata hayo tumeendelea kuyatembelea ili kuweza kuendelea kuona mwenendo na namna jinsi wanavyoendesha kesi katika mabaraza hayo. Na mwaka 2017 pia tulitoa mwongozo jinsi au namna ya kuweza kuendesha mabaraza ya kata katika mji wetu wote wa Tunduma. Na katika mwaka huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tumejipanga pia kufanya semina na kutembelea mabaraza ya kata Katika robo ya pili. Lakini pia hatujapata malalamiko yoyote kwamba mabaraza ya kata yanafanya kinyume. Kwa hiyo naomba naweza kuwasilisha. Ofisi ni ofisini, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Yaani mikutano yangu hii ni rasmi bana. Wameshaleta hiyo kitu.
Tutaifanyia kazi Mheshimiwa Mwenyekiti. Tutaifanyia kazi kama kuna mwananchi yoyote ambaye ana shida kuhusiana na namna kesi inavyoendeshwa, basi afike ofisini mara moja ili kwamba tuweze kumsaidia tuangalie kwamba ni sehemu ipi ambayo matakwa ya sheria yanakiukwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kwamba katika utaratibu wa mahakama tunasema kwamba mahakama zina mamlaka kuanzia mamlaka ya chini kwenda mamlaka ya juu. Tunaanza mahakama ya mwanzo, inakuja mahakama ya wilaya. Pia mahakama ya wilaya iko concurrent, yaani kwamba iko sambamba na mahakama ya mkoa. Pia unaenda mahakama kuu, unaenda mahakama ya rufaa. Kwa hiyo kama mwananchi anakuwa hajalizika na maamuzi yoyote ambayo hajatolewa katika mahakama hiyo, anapanda juu. Huwezi kutoa kesi kutoka mahakama ya wilaya kurudi katika mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo kinachopaswa ni kukata rufaa kwenda mahakama kuu.
Nataka kusema hivi, kwa nini mahakama ya mwanzo hazipokei jinai? Ndio ilikuwa swala lake. Wewe mpe elimu bwana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna baadhi ya makosa tunasema makosa madogo ndio yanaweza kupokelewa na mahakama ya mwanzo, lakini makosa makubwa lazima yapokelewa na mahakama ya wilaya. Hata mahakama ya wilaya pia kuna baadhi ya makosa haiwezi kusikiliza. Kwa mfano kama kosa ya mauaji ambayo inasikiliza ni mahakama kuu. Kwa hiyo kila mahakama imepewa mamlaka ya kuweza kusikiliza baadhi ya kesi, sio mahakama zote.
Ukuaji wa mji wetu na mahitaji ya mji, soko lile tunakuhakikishieni wananchi wa Mpemba tutaendelea kuliimarisha na liweze kutekeleza kazi kama ambavyo malengo ya awali yalivyoweza kukusudiwa. Lakini kupitia bajeti ya mwaka huu wa 18/19 serikali imetenga jumla shilingi bilioni 1 na milioni 620 kwa ajili ya kujenga stendi ya wilaya, stendi ya halmashauri ya mji wa Tunduma katika kata ya Mpemba. Pale Mpemba Sekondari mkono wa kulia lile eneo tunakwenda kujenga stendi ya kisasa ambayo magari yote yatakuwa yanaanzia pale kuelekea mikoani huko anakoenda. Kwa hiyo tunaamini kupitia stendi ile na pesa, mpaka sasa hivi ninavyoongea serikali imeshatoa milioni 575 kwa ajili ya stendi ya pale. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, mimi niwahakikishie kwamba kata ya Mpemba na Katete bado mambo makubwa na mazuri yanakuja katika ile eneo. Kwa sababu kama tunavyosema, tukiimarisha stendi ile pale tunavyoiongelea, lakini mnachojua mbele yake kidogo ndipo ilipo hospitali ya wilaya. Unapojenga hivi vitu lazima viende kwa pamoja, kwa sababu tunaamini yule mwananchi anayekwenda kupata huduma ya hospitali, basi akifika anashuka, anajivuta hatua mbili yuko hospitali, anapata huduma yake, anarudi stendi, anarudi makwao, eneo lake. Lakini hilo litakwenda kuimarisha shughuli zetu zote za biashara ambazo ninaamini, maana tukifika tu pale ng'ambo ya lami tuko Katete. Ninaamini kupitia miradi mikubwa hii miwili itakuwa na maslahi mapana kwa kata zetu zote mbili, kwa maana ya Mpemba na Katete.
Nashukuru kamati zangu za shule zimeanza kufanya kazi yake. Jamani, chakula shuleni kwa wanafunzi wetu ni jambo la muhimu. Niwaambie tena, mnisikilize vizuri. Njombe ndio wanaoongoza Tanzania hii kwa kulisha watoto wao shuleni. 100% ya shule zao zote zinakula chakula cha mchana, at least kimoja. Hai Kilimanjaro na yenyewe kwa 100% wanafunzi wanakula chakula shuleni. Natoa mifano hiyo ili mnielewe, kwa sababu watu wa Tanzania hii ni wamoja. Hai kule Kilimanjaro ni Tanzania, Njombe ni Tanzania na Tunduma ni Tanzania. Na niwaambieni, nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba shule zangu zote zinapata chakula cha mchana angalau mara moja, kwa sababu kwenye msosi hakuna chama. Na ndio maana Hai kwa Freeman Mbowe Chadema analisha watoto wake. Wewe una nini hapa? Usilishe. Hapa watu wanaanza kuleta siasa siasa, oh sisi watoto wetu. Wewe mwanao ina maana hali. Hebu tumuulize huyu dogo hapa saizi hapa. Eti mzee wa kazi. Si msosi muhimu eti. Mchana na shule. Sio wenyewe hapa tumekaa kuanzia asubuhi hapa, watu saizi njaa wanataka wakatetee matumbo yao. Watoto wetu kwa nini wasiende kula? Tusilete siasa kwenye vitu vya muhimu bana. Kama Njombe ni Tanzania hii hii wana 100%, sisi tunashindwa nini? Na mahindi mmesema imeshuka bei.
Chakula cha watoto tunashindwa kupeleka. Na tunasema mahindi yameshuka bei. Yapo mengi. Sisi ni wazalishaji wakubwa sana kuliko Njombe wa mahindi. Wakina Sanga kama hapo hapo wataniambia. Kwa hiyo sehemu zingine tunapokuwepo tunasema haya maneno, tusiingize ingize vitu visivyotakikana. Niwapongeze kwa kuona kwamba kumbe lile tuliloliongea pale sasa linaanza kufanya kazi yake. Na niwaambie kwenye zile kamati za shule mambo ya siasa siasa mle hamna, na ndio maana imekatazwa kabisa. Mbunge, mwenyekiti, sijui diwani hahusiki, sio mjumbe, kwa sababu tunawajua wapiga kelele sana, lakini wao kazi yao ni kuhamasisha huko pembeni wananchi wahakikisha waingie tena. Na niwaambie sio tu kwamba wewe huna mtoto pale basi usichangie. Ile shule ile ni ya jamii, hilo nalo liingie. Ile shule ni ya jamii, ni ya jamii nzima. Leo wewe una mtoto, kesho utakuwa huna na mwingine atapata mtoto. Na bahati nzuri watu wa Tunduma tunazaa kweli kweli. Yaani sisi kama Mheshimiwa Rais alivyosema, yani sisi hatuna shida. Wewe kama unafanya kazi yako wewe zaa tu. Wewe kama unalima vizuri wewe zaa tu. Na sasa hivi na kituo cha afya kimeboreshwa, na hapa tutajenga hospitali. Yule jamaa wangu mwingine analeta uchawi anasema eti hakitaishi. Wewe bwana ushindwe na ulegee. Yuko wapi? Hii ni awamu ya kufanya kazi mzee. Yule nani yule anasema eti wewe bwana wewe. Sisi tukisema tunatekeleza. Hii ni awamu ya kutekeleza, awamu ya tano. Na mpaka unaona tumeanza kujenga ile hospitali ya Nyehazi ya wilaya, hatujakurupuka. Kwa wilaya. Yaani vitu vingine tusiongee tu kisiasa siasa hapa, yani kiushabiki ushabiki kwa kufuata hivyo. Hakuna vitu vya namna hiyo. Haya ndio mambo ya mazoea, mazoea sisi tushatoka huko. Na zahanati hapa ambayo inasadikika kuwa ipo ipo haiishi. Mimi niseme nitaitembelea niione. Na kama tunaposema tunatakiwa sisi wananchi tuwe tayari kuhakikisha kwamba miradi yetu tunaiibua na kuikamilisha. Tutaitembelea, tutaiona na tutaifanyia kazi kama pale ambapo inaonekana kuna haja ya serikali kuingiza nguvu zake tutaingiza, kama ni zahanati, kama ni kituo cha afya. Kwa hiyo vyote tuko sawa sawa. Lakini niwakumbushe tu, amesema hapa mweka hazina kwamba tutajenga stendi kubwa kubwa kabisa. Yule mchawi tena ataendelea kusema haiishi. Itaisha. Itaisha. Tumebudget kutumia bilioni 1.6 kutengeneza stendi ya kisasa. Itajengwa Mpemba. Katika hizo bilioni 1.6 ambazo tumeahidiwa kupewa katika mradi wa kimkakati wa kuhakikisha kwamba tunapata mapato, tayari zaidi ya milioni 600 zimeshaingia kwenye akaunti. Alafu yeye anasema itaishia njiani. Huyu kabila gani yule? Yuko wapi kwanza? Anasema oh, mimi nilisoma hapa siku nyingi nikaondoka. Sasa umeondoka, si uondoke tu. Tuachie sisi Mpemba yetu. Tutaijenga na tutahakikisha kwamba itabadilika. Tusio tunaigiza tu vitu ambavyo hata huvielewi. Tutaweka pale. Hiyo yote tunataka tuweke halmashauri yetu iwe kimapato na kimuonekano iwe ya kisasa. Mpemba oye! Jamani, mimi niwashukuru sana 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 kwa kuwepo kwenye mkutano wangu, na karibuni sana. Ofisi yangu iko pale idara ya maji, halmashauri pako wazi. Yale yote ambayo ulizani umesahau, ulitaka uulize au una ufafanuzi, kwa maana kuna mengine sio lazima ulete kwa mdomo, unaweza ukaleta kwa maandishi, unaweza ukaja wewe mwenyewe.
Tukae tukaongea na chai ukanywa kwenye ofisi yangu inaruhusiwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.